Oya, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika channel yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunatumia simu za button tukiwa tunazitumia ili kuingia mtandaoni, na tulikuwa hatuna shida yoyote, tunaingia vizuri tu kabisa. Lakini sasa hivi unakuta kuna mtu hawezi kabisa hata kujaribu kuingia mtandaoni, ni kutokana na kuto kuzifahamu websites settings, hazifahamu jinsi gani anaweza akaseti ili kuingia mtandaoni na kudownload au kustream vitu mbalimbali katika simu hizi ndogo, nikimaanisha simu za button kama vile Tecno, Itel na simu nyingine ambazo unazitumia. Sasa nataka nikuelekeze step by step jinsi gani unaweza ukaseti internet katika hizo simu ndogo na ukaendelea kuingia hata kama hauna simu ya smartphone. Hatua ya kwanza unayotakiwa kuifanya ni kuingia katika eneo la internet katika hiyo simu yako ambalo lina logo ya duara au logo ya dunia. Utabonyeza hapo na kisha itaingia eneo hilo. Baada ya kuingia utaona kuna options ambazo zimejitokeza hapo, kuna internet service. Baada ya kuingia utaona kuna options ambazo zimejitokeza hapo, kuna home page, kuna bookmarks, kuna search or input, kisha kuna settings. Sasa tuanze na setting ya kuseti connection. Katika hizo sehemu hapo, njoo sehemu ya chini ambayo imeandikwa settings, bonyeza hapo. Ikishaingia utaona sehemu ya kwanza kabisa imeandikwa data account. Ingia hapo ili kutafuta mtandao ambao utatumia ili kuingia katika hiyo internet yako. Kwa hiyo kama utakuwa una line mbili basi unaweza ukachagua mojawapo hapo. Kama una line moja basi utaichagua hiyo line hapo, na hakikisha ina bando. Sehemu ya pili itakuwa imeandikwa browser options. Hapa ni sehemu ya kuclear caches pamoja na cookies ambazo huwa zinajisave kwa sababu ya hii simu ni ndogo. Kwa hiyo caches zinapokuwa nyingi katika memory huenda zikafanya mtandao usishike vizuri. Kwa hiyo unaweza ukawa una clear mara kwa mara ili ufanye performance ya mtandao wako kuwa ni ya kasi. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni preferences. Ingia hapo, utaona kuna sehemu ambayo imeandikwa timeout ikiwa ina namba 300. Iko ni kiwango cha seconds ambazo zitakuwa zinatumia kurodi huo mtandao wako, kwa unaweza ukaacha hivyo hivyo. Kisha utakuja sehemu ya pili ambayo imeandikwa show pictures, acha hivyo hivyo always, kisha njoo cookies, acha hivyo hivyo enable. Baada ya kuwa umeseti hapo, kuna kipengele kingine cha kuseti au kuandika website ambayo utakuwa unaitembelea. Hii sio kama simu za smartphone kwamba ukiingia katika browser yoyote ile ukasearch kitu chochote basi hiyo website itakuja na utaingia moja kwa moja kuitembelea. Hapana, hii unatakiwa uandike hiyo website kwanza kisha ndo uingie. So utakuja sehemu ambayo imeandikwa search or input. Ukishaingia hapo utaona iko kiunganishi ambacho kimeanza hapo cha HTTP kikiwakilisha kwamba ni mwanzo kuandika hiyo website. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapo kama ni google.com, kama ni website yoyote ile, zote hizo unaweza ukaziandika hapo ili kuingia na kwenda kustream. Kisha kuna kipengele kingine ambacho kinaitwa bookmarks. Ukiingia katika sehemu ya bookmarks ni sehemu ya kuzisave hizo website zako zote ambazo unazo kichwani au umezipata sehemu, kisha unataka kuingia moja baada ya nyingine, so utaziandika hapo kwa kuanza na kile kiunganishi cha HTTP ambacho umekiona hapo. Kwa utaziandika hizo website zako, mfano nikianza na hii ya Google, kisha naweza nikaandika Waptrick, naweza nikaandika Wapdam. Hizo ndo websites ambazo ukizitumia katika simu yako ya button basi utakuwa una enjoy, kama ni kudownload, kama ni kustream, kama ni kuview kitu chochote kile ambacho unakihitaji. Baada ya kuziandika na kuzisave, utaibonyeza na itakupeleka moja kwa moja kwenda kurodi ili kuingia katika hiyo website. Hakikisha tu una MBs katika hiyo line yako, basi utaendelea kustream, utaendelea kuview, utaendelea kudownload. Kipindi cha nyuma hii ndio ilikuwa njia ya kuingia mtandaoni na tumetumia sana aina hii ya kuingia mtandaoni kwa kutumia simu za button. So na wewe pia kama unataka kuingia mtandaoni, basi hiyo ndio njia ambayo itakuwezesha. Usibaki nyuma kwa sababu hauna smartphone. Naam, nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji kwenye video ya leo. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi kutoka hapa. Endelea kuenjoy, usiache kusubscribe.